Wananchi katika vijiji vya Mtakuja na Sokoine jamii ya Kimasai wameamua kujitolea na kuchangia kiasi cha shilingi milioni 40 kwa ajili ya ujenzi wa vyumba vitatu vya madarasa katika shule shikizi ya Mtakuja, ikiwa ni sehemu ya kuunga mkono jitihada za serikali katika kuhakikisha watoto wote wanapata elimu bora. Hii ni Jambo TV na mimi ni Sombonde.
Mimi kwa jina naitwa Haruni Mwanahemba, ni mwenyekiti wa kijiji cha Wami Luhindo. Historia hii shule tulianza kwa nguvu ya wananchi baada ya wanafunzi walikuwa wanagongwa na magari wakivuka kutafuta elimu katika shule ya mama, shule ya msingi Luhindo. Sasa tulivyoona kwamba wanafunzi tunapoteza wanafunzi wengi ambao walikuwa wanagongwa na magari mara kwa mara, tukaamua sisi kama wananchi wa kitongoji hiki kuchangishana fedha tukishirikiana na mheshimiwa diwani wa kata ya Dakawa kuja kuhamasisha wananchi wote kwa pamoja. Tukahamasika, tukaanza na nguvu ya wananchi kujenga mpaka hatua tuliofikia. Lakini baada ya hapo serikali ya Mama Samia ikaanza kutupa kuona kwamba juhudi za wananchi, wakatupa madarasa matatu ambazo zile za COVID, pamoja halmashauri ya wilaya ya Mvomero naye imetujengea vyoo 6 ambayo imeshakamilika, imebaki shimo tu ndio shule isajiliwe. Kwa hiyo wanafunzi tunategemea mwaka huu wote watasoma mpaka darasa la 4 kwenye hizi madarasa. Unavyoona watoto wa Kimasai ni wengi, wa kifugaji wapo, na wengi walikuwa hawaendi shule kulingana na umbali mrefu, na ile kuona kwamba kule kugongwa na wanafunzi, ugongaji wa wanafunzi na magari ndio ilikuwa inaleta wazazi kutohamasika kuwapeleka wanafunzi shule. Sasa ndio umeona watoto wa Kimasai kutoka vyuo vikuu kutoka mkoa wa Morogoro wamekuja kuhamasisha jamii ya kifugaji ambao ni wazito kupeleka watoto shule. Umeona ndio leo tarehe 1. Lakini sisi tumechangia karibuni, wananchi tumechangia kama milioni 40 na tunamalizia hapo hiyo darasa la 4 ambalo tumekarabati. Mafundi unawaona wako mbele hapo na utaona wanamalizia hiyo darasa. Yaani tunataka tumalize madarasa yote kama kwa nguvu ya wananchi, na mheshimiwa mbunge alitupa mifuko 100 ya simenti ambayo ndio imepiga lipu mpaka sasa hivi tumemwaga jamvi kwa ajili ya nguvu ya mfuko wa jimbo ambao ametupa mheshimiwa mbunge wa jimbo la Mvomero ndugu Serandi ambao ndio mbunge wa jimbo hili.
Mimi naitwa Sara Motosio Kalaeta, ni mkazi wa kijiji cha Wami Luhindo, kitongoji cha Mtakuja. Sisi katika maeneo yetu tunaishi wafugaji na wakulima. Tumefanikiwa kuwa na mwamko mzuri wa elimu katika eneo letu, lakini tuna changamoto ndogo ndogo, bado hatuna watoto wengi walioenda mbele, lakini katika hii hatua ya wanafunzi wa darasa la kwanza mpaka darasa la saba tunajaribu kwa asilimia 90. Vile vile wanafunzi wa form 1 mpaka form 4 bado tunao wengi, japo wengi hawaendelei kutoka hapo. Kwa hiyo mwamko wetu mkubwa bado umekuwa unaishia kidato cha 4. Lakini pia hatuwezi kusema tuko nyuma sana. Tumeanza kupata baadhi ya wanafunzi ambao wako vyuo vikuu katika maeneo yetu, katika kitongoji chetu kidogo hapa. Na tuna wengine wanasomea fani mbalimbali za udaktari tunao. Kwa hiyo tunashukuru na tunashukuru serikali kwa sababu haikuwa iko mbali na sisi kwenye kutuletea hamasa. Tuko hivyo katika hali ya elimu katika kijiji chetu hichi.
Wazazi ambao bado hawajawa na mwamko wa kupeleka watoto shule.
Naendelea kutoa wito kwa wazazi na walezi wa wanafunzi, sana sana wanaomaliza kidato cha 4, kwamba watoto wetu tusiwache waishie kidato cha 4, tuwapeleke mbele, tuwapeleke kwenye hatua zingine za koleji na vyuo vikuu ili waweze kwenda kwenye hatua zingine za elimu. Lakini pia ambao wameweza kufaulu vizuri tuwapeleke kidato cha 5 na cha 6.
Naitwa Diomom Lom Nyakalaiza, ni mwenyekiti wa umoja wa wanafunzi wanaosoma mikoa ya Morogoro kutoka jamii ya Kimaasai. Leo hii hapa tuko katika kijiji cha Mtakuja. Tumekuja kwa ajili ya kuhamasisha jamii kuhusiana na masuala mbalimbali. Ikiwa swala la kwanza ni swala la elimu. Ukiangalia katika jamii yetu ya Maa, swala la elimu ni swala ambalo mwamko ni mdogo sana. Kwa hiyo tumekuja kusisitiza hapa ili jamii yetu ya Maa iweze kuwapeleka watoto shule wakajifunze, nao wakaingia kwenye ulimwengu wakajifunze namna dunia inavyoenda. Especially kwa sasa teknolojia ndio inayoongoza dunia. Kwa hiyo lazima tukubaliane na hilo. Lakini lingine pia ni kuhusiana na swala la afya. Afya tumeona kwamba katika jamii yetu ya Maa tunaishi Tunaishi kwa maeneo tu, yani tunaishi kwa sio kama sehemu ya mjini, kama tunaishi kwa pamoja. Kwa hiyo tukaja kuwapa elimu. Elimu mojawapo ya afya ni pamoja na kina mama wajawazito kwenda kujifungulia hospitali, lakini pia kuhudhuria vituo vya afya kwa ajili ya kupata dawa na matibabu. Lakini pia kuhusiana na swala la ufugaji. Tunajua katika mkoa wetu wa Morogoro swala la wafugaji na wakulima wana migogoro mingi sana. Kwa hiyo tumekuja kuwapa elimu namna gani wanaweza wakaishi kwa pamoja bila ya kuwa na shida aina yoyote. Lakini pia nyingine ni kuhusiana na swala la sheria. Sheria tunawaelimisha wanajamii wa jamii ya Maa kufahamu sheria za nchi zinasemaje, lakini pia ni kutumia sheria katika kudai haki. Na kingine kubwa, tukio kubwa ambalo tumekuja kulifanya hapa ni tukio kubwa la kuhamasisha elimu. Kama unavyoona hapa katika mazingira haya, tumeona shule, na hii shule ni juhudi za wanajamii wa Maa wanaoishi katika kijiji hiki cha Mtakuja. Kwa hiyo tumekuja kuhamasisha jamii iwapeleke watoto shule, watoto wasome na baadaye wawe mwanga kwa jamii yetu ya Maa. Nashukuru sana.
Ni namna gani tulivyorudi nyuma kielimu. Sasa sijui ni kwa nini hatujisikii raha, hatujisikii furaha ukiona vijana kama hawa, na wewe mwenyewe una uwezo wa kumpeleka mwanao shule. Mimi niwaombe sana wazazi wangu, niwaombe sana kina mama, niwaombe sana kina baba, tuendelee kupeleka watoto shule. Dunia inayokuja ni dunia ya wasomi. Haijalishi unachunga hadi mfanyakazi wa ndani inatakiwa awe amesoma. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sijajua ni kwa nini mkoa wa Morogoro tumerudi nyuma, lakini naomba nitumie hadhara hii kuwaomba tusikate tamaa, tusikate tamaa kuwapeleka watoto shule. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia naomba nizungumze mambo makuu mawili, hasa kwa vijana ambao tumetajwa hapa, rika la Korianga na Manyangulo. Kwa kweli kumekuwa na tabia kama hiyo ya kupora na kuja kuwachukua wasichana hasa wa darasa la 7 na kidato cha 4. Na sijajua kwa nini wazazi wanakubali tabia kama hiyo. Ndugu zangu, hawa wote mnaoona, mkuu wa wilaya, mkurugenzi, mkuu wa mkoa, rais, waziri mkuu, wameshika hizo wadhifa kwa sababu wamekwenda shule. Na hawa mnaowaona kina mama au kina dada wanaotuongoza, na wenyewe wamezaliwa na wanawake kama nyinyi na wanaume kama nyinyi. Lakini wazazi wamesema hatukubali mchezo kama huu, lazima mtoto asome. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi tubadilike, tuwe na nia ile ile tuliyokuwa nayo mwanzo, kwa sababu ukiangalia katika wilaya ya Mvomero, nafikiri kata ya Dakawa inaongoza kwa kuwa na wasomi wengi wa jamii ya Kimasai. Kwa kijiji cha Wami Sokoine tu peke yake watu wenye degree na masters wako 27. Sio watu wachache, ni watu wengi. Kwa ukiangalia kwa kata yote tuna walimu wako vyuo vikuu wanatokea Mvomero. Ukienda pale UDOM tuna walimu wanaotokea wilaya ya Mvomero. Kwa hiyo mimi niwaombe sana wazazi kupitia mkutano huu tuendelee kuwapeleka watoto shule. Ningefurahi sana nikiona mtoto anayetokea Mtakuja yuko pamoja na hawa. Ningefurahi sana kuona mtoto anayetokea Sokoine yuko pamoja na hawa wasomi wa vyuo vikuu, na ingekuwa ni faraja sana. Lakini niendelee kuwatia moyo hawa vijana wa vyuo vikuu. Endeleeni kusoma, mjitahidi, mliheshimishe taifa, mliheshimishe jamii yetu. Ni jamii iliyobaki nyuma, lakini hatuko nyuma sana. Hivi kabila linalotoa mawaziri wakuu wawili, hilo kabila liko nyuma? Hatuko nyuma, lakini sasa tujitahidi. Bwana Yesu asifiwe.
Tujitahidi ili tuweze kufikia pale ambako tumepalenga. Kuna sehemu tunapalenga. Hivi siku tukiona Masai ndo rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni furaha iliyoje.